Nilimwita Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, wakati huo Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo na Mheshimiwa Regina Ndege Qwaray wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa nafasi hii ili na mimi niweze kuchangia taarifa ya hizi kamati mbili, kamati ya Katiba na Sheria, kamati ya sheria ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla hoja zote za kamati naziunga mkono, japo kuna baadhi ya maeneo nitaongezea ushauri wa Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ni madai na usuluhishi. Madai na usuluhishi. Serikali yetu imekuwa ikiendesha kesi mbalimbali za madai na usuluhishi kitaifa na kimataifa. Na tulipewa taarifa kwamba, na mwenyekiti, labda kwa kwanza mimi ni mjumbe wa kamati ya Katiba na Sheria, na tulipewa taarifa kwamba serikali imeweza kuokoa trilioni 13.33, trilioni 13.33 katika haya mashauri ya madai na usuluhishi yaliyokuwa yakiendeshwa kitaifa na kimataifa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwango hicho ni kikubwa, lakini pia ni cha kupongezwa kwa serikali kuweza kuokoa matilioni hayo ya shilingi ya Watanzania katika madai na masuluhishi yaliyokuwa yakiendeshwa sehemu mbalimbali. Sasa changamoto moja tu. Imeletwa kiwango tu ni cha fedha, lakini bango kitita sasa linaloeleza kwa kina ni kesi gani zilifunguliwa mwaka gani, kwa mkataba gani, juu ya nani, tulishtakiwa na kampuni gani mpaka tukaokoa hizi fedha, ili tuweze kujua kwanza tuliingiaje kwenye mikataba hiyo na mpaka leo tumeendesha kesi ya madai na kesi tumeendesha mashauri ya madai na mashauri ya usuluhishi. Lakini la pili, serikali haijatuambia katika kipindi hiki cha ripoti hii wakati inawasilishwa ni mashauri mangapi ya madai na usuluhishi ambayo serikali imeshindwa na yalikuwa kwenye maeneo gani, tulikuwa tunashtakiwa kwenye nini, ni fedha kiasi gani tulicholipa mpaka sasa hivi. Hii itatuwezesha wabunge kufahamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani bunge hili likawa linaletewa tu tumeshindwa kesi mahakamani. Mmeshindwa kesi hiyo juu ya nini? Mmeshindwa shindwaje? Na lazima uwepo utaratibu mzuri wa kuwa wanawasilisha haya mashauri. Kama sasa hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unajua kwamba ndege yetu moja ya Airbus imekamatwa juu ya mkataba mbovu, imeshikiliwa kwa sababu tunadaiwa. Sasa hilo nalo tunapaswa tuelezwe hatima ya hiyo ndege yetu mpaka sasa hivi ikoje.
Utaratibu, Mheshimiwa.
Lakini pia
Kuhusu taratibu, nimekuona mwanasheria mkuu wa serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe taarifa kwa mujibu wa kanuni ya 71. Shauri analoliongelea Mheshimiwa mbunge Luhaga Mpina kuhusu kukamatwa kwa ndege bado liko mahakamani, kwenye mahakama ya usuluhishi wa migogoro ya kiuwekezaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni ya 71 ni shauri ambalo haliwezi kuwa na sifa ya kujadiliwa kwa sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, unilindie muda wangu. Sijadili, lakini bunge hili linalo haki ya kupewa taarifa kama alivyoisema sasa hivi, ambayo haina siri yoyote. Tujue, unaambiwa tu ndege imekamatwa, ndege imekamatwa kwa jambo gani? Kwa hiyo taarifa ni muhimu sana, na yeye kama mwanasheria mkuu wa serikali alitakiwa kuleta kwenye kamati ya Katiba na Sheria ikaelewa nini kinachoendelea juu ya mambo hayo. Na usiri huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuja kustukia mambo yanatokea mengine, ndege imetaifishwa, imefanya nini. Tuwe tunapeana taarifa juu ya mambo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na tatizo na changamoto hapa ya muda, ninachoweza kusema tu kuanzia sasa hivi tuongeze azimio moja la kuitaka serikali mashauri yote ambayo serikali imeshindwa mahakamani wayalete kwenye kamati husika, tujue wameshindwa kwenye jambo gani kabla ya kulipa hizo fedha za Watanzania. Hatuwezi kuendelea kulipa fedha za Watanzania katika mchezo mchezo tu ambao baadhi ya watumishi wa umma wanaenda kunufaika na hizo kesi, na ndio maana hata Mheshimiwa Rais amelalamikia sana juu ya jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, marekebisho ya katiba na upatikanaji wa katiba mpya. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa mwongozo kuanzia Juni 2022 kuhusiana na kuanza mchakato wa maandalizi ya marekebisho ya katiba, lakini na marekebisho ya katiba tulionayo, lakini pia hata mapendekezo ya katiba mpya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi Wizara ya Katiba na Sheria na Mwanasheria Mkuu wa Serikali hakuna mwongozo wowote, hakuna deadline yoyote, hakuna utafiti wowote, hakuna jambo hili mpaka sasa hivi toka kiongozi wa nchi atoe maelekezo leo miezi 7 halijawekwa mahala popote. Kwa hiyo huwezi hata kuona linafanyiwa kazi kwa namna gani. Mimi nafikiri na naungana kabisa na Mheshimiwa Rais Kwamba ni muda mwafaka wa kuangalia katiba yetu. Na moja ya eneo ambalo ni muhimu sana ni kwamba katiba tuliyo nayo haina nguvu za kutosha kulinda na kusimamia fedha na rasilimali za umma kwa sasa. Na ndiyo maana sasa hivi wabunge wote hapa walivyokuwa wakichangia kamati hizi za kifedha, wote wamelalamika, fedha zimeibiwa, fedha zimeliwa. Kila mtu, taarifa za CAG, taarifa ya TAKUKURU, taarifa ya PPRA, zote watu wanalalamikia juu ya wizi wa fedha. Lakini wizi wa fedha ambao hauna dawa, inawezekana kabisa tobo kubwa liko kwenye katiba, ndio maana hatujaweza kutatua tatizo hili. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, matobo unaweza kuyaona, taarifa ya CAG hapa bungeni, taarifa ya PPRA, taarifa ya TAKUKURU hazipati muda wa kutosha kujadiliwa na wabunge juu ya hatua mahususi zinazochukuliwa. Lakini pia usiri wa mikataba, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna usiri mkubwa sana wa mikataba. Matokeo yake usiri huu wa mikataba ndio imekuwa tobo la kusababisha fedha za Watanzania kupotea. Hapa kuna mkataba ule wa SGR kipande cha Tabora Kigoma ambao tayari una mashaka ya trilioni 1.7, malipo ambayo yanatarajiwa kwenda kulipwa yenye mashaka. Lakini tuna mkataba wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambayo mpaka sasa hivi haujulikani mradi huu utaisha lini, tarehe haijulikani, lakini hata hatima ya Watanzania faini ya trilioni 1.3 anayotakiwa kuilipa mkandarasi haijulikani. CSR ya bilioni 260 na yenyewe haijulikani. Tuna mikataba kama ya TRAT na TRAB. CAG amesema tulipwe, waziri wa fedha anasema tusilipwe. Sasa mpaka nayo haina hukumu hiyo. Na mikataba mingine yote ambayo inaingiwa na serikali kwa siri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukatae mambo haya kwa kuunga mkono Mheshimiwa Rais kuziba hili tobo kwenye katiba mpya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa bungeni waziri wa fedha.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa bungeni
Kuhusu taarifa.
Taarifa nani anatoa taarifa?
Nitunzie muda wangu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria Daktari Ndumbaro, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba TRAB na TRAT sio mikataba bali ni vyombo vya utatuzi wa migogoro ya kodi.
Mheshimiwa Mpina, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa yake. Ni hukumu ya TRAT na TRAB. Nilimaanisha hukumu ya TRAT na TRAB ambayo CAG ameshathibitisha Watanzania tunaweza kulipwa trilioni 5.595, lakini mpaka sasa hivi hakuna hatima yake, na hata tukihoji wabunge mnakaliwa kimya, hamjibiwi. Mikataba mingine iliyoingiwa na serikali, mingine inaingiwa kwa usiri, mingine hatujui hata tumeingia mkataba ambao una madhara gani kwa Watanzania. Hili tobo hili ni lazima tulizibe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa katika bunge usimamizi dhaifu wa sheria. Waziri wa fedha alisimama hapa. Waziri wa fedha alisimama hapa akasema, nimalizie lingine, nimeongea tena ndugu yangu jirani kwamba reserve zimeshuka kutoka mwaka juzi reserve zimeshuka kutoka dola bilioni 6,000 zimeshuka zikawa bilioni 4,500. Jamani, masomo ya uchumi ni sayansi. Narudi tena, twendeni tufuatilie kwa makini reserve zina build vipi. Reserve zilizoongezeka zilikuwa ni trilioni 1.3, tumeitoa IMF na ndio zikaongezeka reserve. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza, hatujawahi toka nchi hii ianze, hatujawahi kuwa na akiba za fedha za kigeni bilioni 6,000, wala hatujawahi kuwa na akiba ya fedha za kigeni reserve bilioni 4,500. Kwa hiyo haya ni maneno ya uongo, hatujawahi kuwa nayo.
Haya, asante sana, muda wako umekwisha.
Lakini la pili, Mheshimiwa, dakika moja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Muda wako umekwisha. Nilimuita Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, wakati huo Mheshimiwa Regina Ndege kwa anajiandaa. Waheshimiwa, nazidi kusisitiza tutumie muda tuliopewa, hatutaongeza dakika hata moja.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.